Diamond Platnumz anawatengeneza wasanii wengi WCB kuwa wakubwa na kuheshimika, lakini Lavalava anaonekana hajajifunza vitu vingi kutoka kwa Diamond. Anaweza kawa kajifunza asilimia kadhaa, lakini Lavalava bado anakuja kama mtoto mdogo sana. Lavalava hajajifunza brandi na heshima aliyopewa WCB kuishi nayo. Nasema hivi, najua wale wa kutukana mpo kwamba huo tunatengeneza sijui chuki nini nini, lakini ukweli, acheni tuwaambie hawa wasanii wanaotoka WCB wanaoshindwa kumheshimu Diamond Platnumz ambaye kawatengenezea brandi inayofanya leo hii aende popote, hata kama hana hela apewe heshima. Lavalava kwanza hajui namna ya kuongea na waandishi wa habari kama mtu mwenye brandi ambaye anaweza akasema chochote na akasikilizwa. Binafsi sijapenda majibu aliyowajibu waandishi kuhusiana na ahadi alizoahidiwa na Diamond Platnumz. Aliahidiwa kwamba akitoka atapewa nadhani chanzio cha kuanza maisha mapya, lakini alivyoulizwa na waandishi wa habari, kwa namna moja ama nyingine unajifungia kwamba huyu mtu kashindwa kukusaidia, yaani unamfungia moja kwa moja sikusaidie tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwa level uliofikia Lavalava hukutakiwa kujibu majibu hayo kwamba wewe hujapata chochote, umepambana mwenyewe. Bado kuna level ambayo hamjafikia nyie na Diamond kwamba uanze kulalamika kwamba hajakusaidia. Kuna namna wewe waandishi ungewajibu wao, wataondoka wenyewe, watajua nini ulichomaanisha, sio kujibu direct. Ungejibu kiutu uzima, ungejibu kwa brand, namna ulivyokuzwa kwamba wewe sasa umekuwa uenda ukajitafutie maisha, ila majibu unayoyatoa yanafanya ionekane Diamond Platnumz ana ahadi za uongo kwa wasanii wake. Mmoja kati ya msanii ambaye atafika mbali sana na Diamond ni Rayvanny. Kwa nini? Kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye kanyoka, hana makando kando. Rayvanny hataki, yani mambo ya nje atayaweka nje. Akiwa na Diamond anaishi naye kama mtu aliyemkuza, anaishi naye hivyo. Akitoka nje ya hapo ni hivyo, akiwa na Diamond ni Diamond. Lakini nyie wasanii wengine itakuwa ngumu kufika sehemu fulani, kwa sababu hii mnataka vibifu fulani hivi, ili mradi mtoboe kitu ambacho kitawawia na ugumu. Nimeongea kwa Mbosso hivyo hivyo.